Slippers zilikuwa kubwa.
Warani.
Friction.
Alafu
Sasa friction.
taya sasa haina
Jua kale.
ulikuwa bana. Na sasa ile wakati
Unajua friction nasikia kama pain
Na jua jale najua jua kale hata yeye anateseka.
sasa ile sasa wakati
bas na ile ngoma yake fulani sijui ati asifungiwe kija ilikuwa inaitwa aje sasa?
Maziwa si ya meja.
Mm.
Lakini hizo hizi.
Underdog Production.
Sasa mimi nimekuja nimekula, raba imetoka.
Poa sana.
Lakini sasa raba nimetoa nimeweka hapo juu kwanza nikaweka ring. Si kidogo kidogo nimejipata nimeweka hapo karaba hapo kwa mapua. Nikidhani enda fanya hivi itoke, raba ikakataa kutokanga mtu wangu.
Niko kwa pua.
Niko hapa ndani kwa mapua. Haitoki. Oh, sijui nini makamasi.
So ni du.
Haitoki. Nilikaa shule kutoka saa 7 juu ilikuwa klasi ya saa 7 hadi tukatoka shule niko na raba kwa mapua. Mazi tukienda nyumbani amenipigia kelele.
Ukae chini.
Juu sasa amejua
Mlango kabisa
Na bado kuna raba.
sasa niko na raba. Tumepiga kelele, amenipigisha kelele sasa hizo mimi nikamtoto hadi nimeenda nikilianga sasa kwa barabara. Unacheki? Mazi sasa amekasirika, nilikuwa nafanya nini sasa? Oh, pesa ya asubuhi sijui nini. Raba sasa hiyo nimeshinda nayo kutoka lunch time. Hapo kwa mapua unajua nasikia woi. Nimejaribu teke hadi kwa baba yake sasa kukaangu.
Ugaba.
Alafu sasa kukaangu ni ule mazee alikuwa tu ule tumzee wa tobacco ile ku acha ile black sasa. Mimi huyu madhe akaingia hapa akaongea na ati amefanya nini?
Bakete.
Oh, sijui mimi huyo hiyo ndio mara ya kwanza nilitumia ulevi.
Tobacco.
Bakele.
Bana, si ndio?
Eh. Nakwambia mtu hiyo stuff mtu usinizi hadi unasikia kichwa imekuwa moto.
Kaka mimi kuka yangu vidole.
Eh.
Si ndio nakwambia sasa kuka yangu ni ule hadi mkipatana na yeye kama hujamzoea, tuseme yeye ndio umekuja kutoka tao, umekuja ushago Christmas, ungemkaribia hivi umpate joga. Buda. Echu! Ulikuwa unasneeze hadi juu ya wale amezoea kukasunda hadi tu mikono take.
We.
Angekunusa tu hivi angekuwekelea hapo kwa mapua juu ungesneeze. Lakini sasa hiyo siku akakuja na kadogo.
Lakini sio stuff bado ilikuwa inatumiwa sana sana ukiwa na homa.
Kwa hiyo si ndio sasa kwa aka kapua kenye sina, aka kapua kenye sina.
Eh.
Si ingine iko na raba.
Mm.
Kaka kapua kengine kenye sina. Nikaambiwa nivute maji. Unasemanga risasi ya sniper. Mtu wangu. Alafu kutoka hapo homa.
Eh, obvious homa.
Teketeke dakika mara hiyo mara one touch. Sasa tuambia baadaye oh,
Zile kesi mimi nilikuwa nasikia za watoto wameweka kama maharagwe. Kale ndani hapa.
tusikii.
Sasa ilikuwa inabidi if mtoto ni mdogo sana, unakuja mama unamfunga hii side alafu una
Avuta.
Kuna watoto wengine tu unapata mtoto ameweka maharagwe, after ametolewa unapata next time sasa ameweka mahindi.
Mimi.
hayo ni mtukutu na yeye.
Ama kumeza pesa. Mimi kuzo yangu amemeza
Sijai
Mimi nishaimeza 5 bob.
kifao.
meza pesa.
Kifao tumeenda tukicheza.
Kwani hapendi pesa?
Akaeka kwa mdomo. Si ni ile tulianza kukimbia. Krrrr, kijiwe kwa barabara.
Kuna kuanga na 20 bob. Kuna kuanga na 20 bob.
Na ngoja.
Tunasema hatufiki kwa duka.
Na hiyo ambayo alikuwa ametumwa nayo.
Si ndio sisi tumeenda kwa duka sasa hatufiki kwa duka sasa.
We.
Tukaanza kujua sasa.
Sana tena.
Mimi ni hiyo wakati nilikuwa snitch. Mimi nilirudi mbio kwenda kusema amemeza hiyo sasa. Kwa hivyo akifika hadi alikuwa amengojewa kwanza.
Ah. So janga, so ngoja. So wewe hiyo kifaa ndio ilikuuma.
Amemeza kifao.
Sasa tunawazi nicho ulikuuma juu.
Juu haungefaidika na hiyo bao.
Eh.
Amemeza kifao sasa, sasa si ni kukuja pale pale
Nishamezwa.
Sana kuanga na mbao kwa system.
tujue ni aje. Hapana, aliitapika.
Wewe si wewe unaitapika ama unaidenki.
Ama unakula.
Na mimi nakuanga na wife na sijaipata.
Sema kukula vizuri budali.
Eh?
Nilimeza za vibe bob na sijaipata.
Sasa wewe si ulidenki ikatoka.
Huku itafuta.
Wewe itafuta.
Mimi usikii mahali alikuwa ananiambia kuwa wadogo kabla ya hizi dawa za minyoo zikuja. Alikuwa anaenda hosi anapewa madawa, matablet. Simko mnaenda mkuwa family, tuseme watu kama sisi sasa watatu. Tunaenda tunapewa za minyoo sasa. Alafu wanaambiwa juu sasa mmekunywa ukae na mwenzako.
Ndio.
Akienda kudenki mwende mtafute amedenki minyoo ngapi.
Ah.
Sasa hiyo ni story ya sasa si ni childhood moments. Sio sasa ni ya mokoro wangu sasa.
Hizo
Saa hiyo ilikuwa scam. Hapo
hiyo si moment, hiyo si moment.
hiyo ni kuskamiwa. Hiyo
Hiyo ni
Hapana,
kweli.
trauma, hiyo ni trauma, hiyo si moment.
tusikize.
Eh.
Sasa hata nikuulize hata kama ni wewe. Ingekuwa ni hizo enzi zako. Ungeenda kungoja minyoo za huyu ati zitoke.
Wewe si ndio lazima confirm aende arudishe.
Hiyo ni trauma, hiyo ni trauma. Oh.
Aende arudishe.
Hebu niambie kimonyoo kitoke kinatoshana hivi.
Nini huyu alidenki sita, huyu alidenki nane, huyu mwingine si ndio?
Sasa ungesema mimi ni denki nane.
Tu lazima tukuhesabie ulikuwa na minyoo ngapi.
Sasa mimi nikae kwa denki yako na kuhesabia minyoo.
Si ndio? Hiyo ilikuwanga sasa order from above
Wala watu walikuwa na roho ngumu.
Inakaa ufala.
sasa.
Hiyo ilikuwa na roho ngumu.
Sasa hiyo ni millennium sasa, na hiyo ni order from above madhe sasa.
Eh.
Wao wamewaambia hivyo.
Sasa mama mwenyewe na denki ya beshte yake.
Sister yake usikii.
Eh, zi.
Sister yake wako hapo ameenda choo, mbio na hapo kwa kichaka.
Sasa niulize, kama mko brother na sister?
Sasa utaenda choo, utaenda choo.
Kama mko brother na sister?
Si ndio akidenki mnaenda kuconfirm na tustiki pale.
Wacha ufala.
Ah.
Si ufala na si eti hii ni story za jaba. Hii ni mi madhi uniambie tu story za millennials manze na wanenyewe millennials are of another earth. Au si wakaa sisi na tutawahi kuwa pamoja. Sasa sikia sasa kwa shit.
Mm.
Vijiti hapo ai, si ndio, si
Ah, sasa acha kuexaggerate, acha kuexaggerate. Ni
Nikakuhesabia minyoo.
ndio, tujue ulikuwa na sita mtu wangu.
sawa tu.
Na kesho asubuhi bado tutaenda kuconfirm kama bado nini zingine hapo masaa.
Tumesikia. Ni sawa tumesikia, acha ku
Sasa una denki chini.
Si ndio, hakuna kwenda chooni hapo kwa kichaka. Hapo kwa kichaka. Umemaliza sawa, kuja.
Na ukienda kudenki hapo, ukienda kudenki hapo hare.
Zishauri yako bado ukizitoa zikiwa kwa maji maji zikiswim.
Unatoa.
acha ufala. Ah, acha ufala.
Lakini mazee, thank God man, mjapitia mambo ingine kama hizi.
Tumeshinda.
Mi hadi mi nasemanga ningekuwa millennial man. Hiyo story wanatuambianga sisi, ni zingine hadi siamini.
Sawa.
Mimi mzee wangu ananyonya, unaona hii kuleta marafiki. Kuleta yaani mabeshte mcheze hapo kwenyu.
Mabeshte wako sasa.
Sasa mzae wakati wao amekuja kucheza. Alafu guka yangu imagine ajai ameniosha kuta. Yeye ni ile sport. Unacheki ile sport kwanza ilikuwa na kanini ka hapa chini ka white. Ile ya bata. Alikuwa anapenda hizo.
Zile madige.
Sasa wameleta mabeshte kucheza kiatu ya guka ikapotea.
Ah?
Nikafanya ni ikapotea. Sasa marafiki wameenda nyumbani, mabros sana na mzae ndo wanaambiwa na mzae, kiatu haiko. Na hao wenye mlikuwa na wao, kabla muwafikie nitakuwa nimewanyorosha huku. Mtatii.
So, yako shida ilikuwa kiatu.
Hii ilikuwa Sunday best, ilikuwa inasundwa area kaena raba, unachiki zile za taya weekdays from Monday to Saturday.
Sio zilitoka hivi.
Sunday adonge hiyo.
Oh, nginyira.
Akae na nginyira from Monday to Sunday.
Bete hiyo nginyira ishangi.
Akae na nginyira from Monday to Saturday.
Aishangi.
Sunday akachomwe pale.
Unaona ukiona umemaliza nginyira, ukiona umemaliza nginyira mguu yako si mguu.
Ah ah, unaona nilisikia nilikuwa naambiwa ukimaliza hiyo kinyera wewe unakufa.
Naenda
Bana kagu kangu sioni kakatawaiisha bana.
ndivyo niliambiwa nakuanga. Unaona mmemaliza nginyera ati imeisha kuisha. Wewe jua wewe unakufa haufai.
Kwa nini?
Mimi sijai jua lakini wewe niliambiwa.
Oe, hiyo kiatu ishangi.
Lakini nginyera ni tricky.
Hiyo kitu ishangi.
Hata unaweza maliza ukifanya nini?
No wonder Masai ushreki.
Na umiangi miguu. Na saa hizo na saa hizo umekapikilia hadi na taxi.
Lakini hapo kakitu kametengenezwa visoft ni kasimple.
Eh.
Kameundaundwa, kamefiksiwa.
Sasa niulize, hiyo nginyera inaundangwa na tires, si ndio? Sasa utamaliza ukienda aje?
Gari huisha kwa nini?
Gari isha kwa nini?
Sasa unajua kuna gari, kuna brake venye ina strength kwa lami na nini.
Sio kila time unafunga gari emergency.
Kwani wewe, kwani uvutangi viatu?
Sasa unavutanga kila time.
Slippers zinaishanga kwa nini?
Wewe nikuulize swali kwa rami.
Slippers zinaishanga kwa nini? Wacha nimuulize, slippers zinaishanga kwa nini?
Slippers huisha kwa nini?
Si friction.
Alafu sasa ndio unatubeba
Alafu.
Sasa si friction, friction.
ujinga kwa nini kutuuliza? Taya sasa haina friction.
Mimi sijasema ina friction, but iko na hiyo strength ya hiyo friction ya kumaliza si kubwa sana. Alafu na ni hard material, si kaya slippers.
Sasa nikuulize swali. Msee mwenye ako na slippers anatembeanga daily kwa tarmac na mwenye anatembea daily kwa murram. Ni gani huisha haraka?
Si kwa mara.
Uko na shida wewe.
Mbona?
Murram inamaliza kiatu haraka kuliko lami.
Eh,
Uko na shida.
mbona?
Lami imaliza kiatu haraka kuliko murram.
Aje.
So, ukituambia hapa kiatu ya mtu huisha haraka kuliko gari, gari ndizo zinafaa ziishe haraka, lakini mguu ya gari mguu yake inafaa iishe haraka sana.
Si ndio?
Kama inaisha kwa lami 24/7
Teketeke.
Sisi naishanga.
inafaa ishe haraka sana.
Ndio sasa unaonanga sasa kutembea
Sikatai inaishanga lakini hadi ukimaliza sandals mbio, kwa hiyo unavutanga miguu.
Labda huyo unaendanga hivi.
Lakini kuna wasi umetembea na msee anavuta miguu hadi unaudhika wewe mwenyewe. Bana wewe, kanyanga chini vizuri. Yaani
ni mzito miguu.
kuna uzito na ujinga.
Eh,
Yaani unavuta hadi wewe mwenyewe unasikia haya unanirritate manze.
Na kama umechoka.
but mi kama nimechoka na kuvutanga.
Unajua kuna mtu hujipata tu ameanza kuzivuta.
Si uende na magoti. Sasa umechoka, si uende na magoti basi. Sasa lazima uvute kiatu.
Ai, mtu anajipata tu amezivuta juu sasa kizogo.
Sawa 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 kali.
Kama mimi sikatai, mi huvuta masando sasa zingine.
Ndio maana.
Unaweza tembea na wewe usikie.
Ndio maana sijaiona kiatu yako ya new.
Ah, yote sasa
Huku useme hivyo, huku useme hivyo, huku useme hivyo.
Nikutolea Christmas. Ndio amini niko nayo yani.
Nitolee. Ya Christmas. Na tuko November.
Eh.
Kwani wewe ulikuwa unanunuliwa nguo ya Christmas lini?
Hmm?
Ulikuwa unanunuliwa nguo ya Christmas lini?
Nguo ya Christmas.
Ama uko enu Novemba.
Sisi November ikiisha.
Sasa hii tuko wapi?
Mimi ukininunulia nguo ya Christmas November date 1 before ifike December nitakuwa nishaivaa. Mimi siwezi
Eh, mtu.
Mzazi ndio anaweka, si wewe.
ngoja hebu imagine uko hapa ati pale kuna toja mpya. Ah, we hiyo strength ya kujiweka hapa hakuna.
Ndio. Mimi nilikuanga
Madhe wewe nipe.
Mimi
mimi niiweke hadi 25.
unaona mimi?
Hiyo nguvu sasa ya kuweka si
Yaani ivae 25th sasa saa 7
Eh,
Hiyo nguvu sasa ndio
after watu wote
eh, Labi,
sina.
wamevaa zao.
Hiyo mwendo ni umalize.
unaona mimi? Labi, unaona mimi? Mimi ninunue nguo alafu nifike nayo kejani. Tu nasikianga nikiumwa tu. Mimi nasikianga nikiumwa.
Shida ni moja kali. Umebuy nguo mpya. Kwa hiyo kubuy nguo mpya umeambiwa hadi jipime. So already ushajua kale katoja kananitoshea na ni kazuri.
Kafiti.
Ah, mimi hiyo roho yangu siwezi ngoja.
Kaendo smart. Kanawekwa hadi sikukuu.
Kwanza hiyo Sunday napiga kwanza kanisa.
Usikii mimi nasikianga tu nikiumwa hata ili nivae nilale nayo alafu nioshe kesho.
By the way.
Mimi nasikianga nikiumwa.
Shida nilikuwa naudhika nikiona madhe akinionyesha nguo mpya. Ngoja mandio.
Mi shida ni kiatu ndio mi huniuma.
Madhe unapenda kiharufu. Madhe.
Unaona kiatu? Kiatu ndio mi huniuma. Eti nishinde leo huko kwa nyumba. Nikuwa nimeivaa.
Ama umeona ile competition ilikuwanga shule, mkiwa Raima, mkifungua shule, si mmetoka holiday. Prince amekuja na kimchele, umekuja na kaugali na nyama, nimekuja na chapo. Sasa ni mwenye anakuja na githeri, ulikuwa odd one out, wewe kaa huko.
Eh, man.
Na kisoda.
Wasi wa machapana michele na manyama akae huko.
Kwa pale umekorarido.
Sasa ujue hiyo ilikuwa trauma juu kuna watu walikuwa wanataka kuja shule.
Bana ziko kuweka mtoto wenyewe trauma manzi.
Man, unapata ati ni siku ya kwanza mtu amebeba ugali ya mayai, kuna mwenye ako na ugali na nyama, kuna mwenye ako na chapati. Sasa wewe umebeba ngoja gutu.
Umebeba githeri.
Unashindwa kwani
Bede siku moja tutaipika gonja mato.
Mimi shosho yangu amekufa.
Kai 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 kai.
Upige unapiganga ni.
Amekufa akipika hiyo kwanza za greens. Unaona na greens.
Sukuma.
Amekufa akikula hiyo.
Ayo inakuanga poa.
Eh? Alikufa akikula.
Walai, si ndio?
Yaani akadedi akijua akikula hiyo time ama ameishi kukula.
Ah, ndiye anakuanga akikula.
Oh.
Sasa unaelewa aje bana.
Ningeshindwa kwani alikuwa anafinya aje hiyo gari hadi pressure ikaisha.
Ndio nakwambia kuelewa yako ni very slow wewe.
Zi, umesemaji alikufa akikula.
Si ndio?
Ungesema hadi tema alikufa hii ndio ilikuwa rahisi yake ya chakula.
Ah, hiyo ni hizo ni umetumia maneno ngapi hapo?
Sasa ngoja mto.
Usikii wewe sasa, wewe uko na accent ya Mwembu.
Mimi
Ile anasemanga, unasema kitu venye uta understand, yeye anajua venye uta understand ni yeye.
si ndio?
Sasa mimi usiniambie hivyo, mimi si Mwembu.
Mimi venye utaelewa ni yako.
Eh, ni mimi lazima unielezee. Eh,
Eh, shinda ya Embu
Unajua sasa.
ama siku nielezee uniambie na Kizungu.
ni.
Mimi napendanga
Well, she died. She died.
Iti
eating conjugot.
She died.
ngoja. Ngoja nikuulize swali.
She died while eating.
What?
What?
The ngochis, the ngojias,
Conjugot.
Ah, oh, nini
Oh dear.
the voldias, the no, ugali, ugali.
holders. Basi umesikia statement. She died while eating.
Why?
So statement ni alikufa akizikula.
Akikula.
Si ndio alikufa akizikulanga.
Thank you.
Akizikula si ndio?
Sasa unasikia umeongezea ngaa, umeongezea ngaa.
Hapana, alikufa akikula basi.
But eh?
Akisikuranga basi.
Eh, kali.
But mimi napendanga ile unakatakata nyanya, kitunguu, unapika alafu unaweka waru, alafu unaweka maji ya ugali.
Eh, bedhe ya viazi inakuanga tamu.
Sasa alafu unapika hiyo kitu.
Hiyo sijajaribu hiyo.
Ya viazi inakuanga tamu.
Hebu nijaribu.
Bwana.
Umekula mukimo ya alafu sasa imewekwa zile majani zenye zile leaves za ndoma.
Magudo.
We, inakuanga lit mwanze eh.
Kanaletanga kana slapingi.
Ama zile nini? Umekula nini? Hii mukimo imepikwa na hadha.
Hiyo inakuanga best. Hiyo
Umekula hadha.
Imepikwa na
sasa.
Unaitaka hadha?
ile fulani
Eh, ukishika hivi.
Inakuchomanga.
Ouch.
alafu alafu
Kwanza other thing umenikumbusha. Bro yangu ujua before nijue hiyo kitu choma. Bro yangu tumeenda ushago. Sasa kufika ushago bro yangu ananiambiaje? Alijifanya ako busy. Unaona? Akaniambia, bro fanya hivi. Unaona zile majani ziko pale? Yaani unichunie mingi. Ukuje tufanye nini tukatakate tupike. Mimi ni nani? Mimi sijui ninachomanga. Na nani amenituma ni bro, so namwamini. Mimi badala nichune. Sema amenichune mingi tupike. So mimi nilizikamata hivi. Hakuna mtu aliniambia niziachilie.
chomeka chomeka, wee, unajaribu kuchukuna unajishika.
Na nduru ilikuwa hapo. Aya aya aya.
Mtu anakanga hapo unalia tu.
Aya, na yeye kuzoa ananiambia ati ukienda ukate hizo leaves za ndoma, utafune, ukitafuna sana inashikananga inakuwa ka jiji. Mimi nani nikakata tena kubwa.
Huku.
Eh, siko nafunga mdomo. Ah, ah, yeah. Wala hiyo kitu hujai kula hiyo kitu.
Mimi yenye nimekula inaitangwa aje yams.
Unakaa hadi upoe maji.
Unaona matawi ya yams, yams ni ile fulani hujifanya kwa nini?
Eh.
Matawi ya yenyewe alafu unaweka hapa.
Eh?
My lord. Unaona hapa?
Unawashwa.
Uambiwa vile mtu ujitoe hivi. Buda kujikuna unashindanga hivi.
Eh, nakwambia kuna some things ukizitumia. Juu hiyo kitu hiyo ya ndoma nilikuwa hapa ndio kama maji ilikuwa ya
Eh, mimi niko mdogo mazee.
Mtu ana
Mimi nilikuwa nashinda shinda tu niko hapa.
eh huku hivi.
huku mtu anasikianga tubu.
Eh.
Juu sasa mimi ni ule yani unasunda hapa tu hivi usikie.
Mhm.
Nini tu massage ama nini? Oi.
Sasa kuna ingine isipokuwa sasa hii ingine inaitangwa njegeni.
Oi, unasikia kale ka uchungu.
Eh?
Ah.
Si unajua njegeni?
Eh, na bado kuna njegeni.
Hey, hey.
Hiyo mmea ni mbaya. Kwanza hutu tukitu tumetukuanga hapa juu.
Kwanza njegeni ukikosa fanyiwa hapo kwa nyiri.
Makosa.
Unapatanga hills and downs. Juu sasa uchungu inakuanga hapo. Hata kuna watu walikuwa wanachapwa na hizo vitu.
Aje. Anza sasa.
Eh, sasa baadaye amenichapia story ya mwenye chapa sasa mimi nikamwambia madhali ungenichapa sasa ningejua mimi si mtoto wako.
Hey, hadi mimi mzae amenichapia story shaichapwa.
Hiyo kitu.
Hadi mimi wewe.
Ah, mimi ukinichapa ninaona natoroka nyumbani.
Hiyo unachezea nini?
Mimi
Kitu ya kwanza Pain ya kugonga umesikia na sasa pain ya kuchomwa.
Kujikuna.
So umechapwa nika
Wewe unachapa ukijikuna.
Sasa shida ni unapigwa mandala iache kuuma, inaendelea kuuma sasa.
sasa ndio.
Eh.
Sasa walikuwa wanakupiga afu wanakupiga the same same place wamekupiga.
Ush, bye.
Mwambie huwezi chapo kuwa na nguo, lazima kuwa ndele. Uchapo hiyo kitu.
Eh, ah bana, kama mimi man kuchapa nikuwa ndele bana mimi.
Mimi sijaichapa nikiwa ndele. Yako wewe basi ulikuwa kichwa ngumu naturally.
Mimi ai, hadi ni Mungu. Mimi Mungu amenitoa mbali. Kuchapa uchi ba man. Mi hadi madhe manze. Ai tu ni heshima man.
Nyinyi mnasema mlichapwa, mimi nikaa nilikuwa na guava.
Wewe ulikuwa kichwa ngumu.
Ai tunakuelewa wewe.
Mimi kaa nilisurvive.
Eh,
Wewe ulikuwa kichwa ngumu, Prince.
Mbona sana nikuwe kichwa ngumu?
Ama kama vile hadi bado wewe tunakujua sasa hiyo tunajua kwa giza wewe.
Ah ah, mi trauma ya childhood.
Trauma gani?
Ah, najua nimepigwa vita ngapi?
Ngapi?
Tuseme over 1,000.
Sasa niko kwa kichwa ngumu.
Ah ah, sikuwa kichwa ngumu.
notorious.
Do you know, unaona zile vitu unasemanga mamako alikupiga, zile vitu unasemanga vita vita.
Notorious.
Mimi naweza kuhesabia. Zangu hata haziwezi fika ati 10. Zile najua ni japo serious haziwezi fika 10.
Mimi
Hadi mimi
Sasa zako hizo zako unasema 1000 mwanzio yako ilikuwa kichwa ngumu.
najua nilipigwa serious ni mbili peke yake.
Zangu hata haziwezi fika.
Hizo ni zenye nakumbukanga.
Jua zile most ilikuwa unaona kutoka class 6.
Unaipigwa hadi unakumbukanga the same nilipigwa kwanza ilikuwa ni 15th August 2019.
Wewe hadi unakumbuka hadi date mzee.
Eh,
hiyo ni ukimaliza
nikifanya KCSE 2019.
20
KCSE ama KCSE
KCSE 2019
KCPE 2019. Eh, mi si mzee.
KCPE.
Mi si mzee. Mi si mzee.
2019 si mbaya.
Ulifanya KCPE
18.
2018.
Mimi ulifanya
Ati 2016.
Jeez, bro.
16.
Mimi nilifanya 2016.
Kwa hiyo kwani ulikuwa umeniacha na classes ngapi? Mbili.
Ah, 16 ndio nilikuwa naingia form 1. 2016 ndio niliingia form 1.
Eh.
Ukatoka 20.
Hii 2020.
Na si mbaya 2022.
Sisi not 2023.
Hmm?
Sini 2022.
Lakini bora yake ulisema ukamaliza.
Eh. I mimi si mzee hivyo 21.
Bana ndio unakimbisha miaka wapi? Except ni urefu bana. You are still young
Hata ujinga ni the more unazeeka the more unakaribia kifo.
and dangerous.
So hiyo kitu
Eh.
But we are still aging, man.
uniudhi.
Eh.
Banze, hiyo kitu uniudhi sana mimi.
Why?
Atide ikiisha minus 1.
Eh.
Kesho ishe minus 1.
Kwa hivyo kama wewe ulifanya KCPE 2016, ni ngoma gani ulipata zikichezwa kwa primary? Ni ngoma gani zilikuwa hit song?
Akina Amarula. Unakumbuka Amarula?
Amarula nilisikia nikiwa class.
Alafu na hizi ngoma za nani, isipokuwa nimezisahau. Huyu mzee alikuwa anaitwa Waire. Unajua Waire?
Ah.
Unajua Waire?
Waire, najua Waire.
Waire akina Jagwa.
Yeah,
Bas, hizo sasa ndizo zilikuwa zina nini?
na kinajua kabisa wakati.
Hizo kwanza za Jagwa.
Bana.
Ati sijui naenda safari.
Na pepe
Na pepe basi hizo mai.
kiama bana.
Na akina Jua Kale.
Hao watu walikuwa bana. Na sasa ile
Unajua Prince unasikia kama mate
wakati sasa
Najua Jago, najua Jua Kali hata hiyo napepea na ingine sijui lyrics.
ile sasa wakati Meja walikuwa naimba ambulance, nataka nibebe
bas
Ambulance ya Meja
waite ambulance.
na hiyo ngoma yake fulani sijui ati asifungiwe kija ilikuwa inaitwa aje sasa. Lakini hizo hizi. Zilikuwa far.
2015 ni wale wa Gengetone.
Hizo ni wagenge to.
Serious guy.
Bana. Mamnyonye bana, mimi imenipata nimenyonya na nimela bana.
Wakelilo.
Wengine kwa discipline na maye.
Na odi tulikuwa tunazitoka man.
Odida.
Wae mimi hadi shule high school mimi walikuwa wameni nickname Kaodi.
Dance imeshika mashinani.
Kauli. Bedhe nickname yako ilikuwa. Bedhe episode tulikuwa tunaongelea nicknames. Baba nikumbuke.
Mimi nilikuwa naitwa Kaodi juu kulingana
Eh.
Nickname yako ilikuwa gani?
hadi na walking style peke yake.
Yangu high school.
Na nickname yenye tutatuambia lazima ikuje na uliitwa kwa nini?
Haya, mimi ni kidogo yangu ni tricky. Juu mimi nilikuwa na majina mingi sana.
Ilikuwa gani?
Okay, the main yenye wish kuitwa ni gani?
Yenye walikuwa na
Yenye hadi saa hii mkipatana wasi wa mlisoma nao Raimo watakuita ilikuwa gani?
Soko. Soko.
So,
Eh,
sasa ya nini?
kwa nini?
kutoka kwa Sogam.
Asoa.
Sasa babu yangu ndiye alikuwa anaitwa, yaani nili inherit nickname ya mzae.
Oh, ni ile nickname ya mzae.
Eh.
Yako ilikuwa gani? Oh, Kaodi.
Au mimi hapana.
Kutoka kwa Raima.
Hiyo sasa ni right.
Nasema sasa kwa Raima. Yenye sasa uliitwa kwa Raima na ukaitwa bado kwa high school.
Sasa ndio hiyo mimi nikitoka class 8.
Mm.
Mimi nikitoka class 8 juu sasa hiyo ndio wakati sasa nilikuwa nimejua sasa hodi vizuri. Nikimaliza 2018 sasa.
Mhm.
Sasa mimi nikitoka nikianza class 8 nilikuwa naitwa Odi. Juu sasa mimi sasa ndio nilikuwa nimeanza kuwa Odi sasa shule.
Odita.
Class 8 sasa ni sisi tunamaliza shule, lakini mimi ndio Odi wa shule.
Odi wa shule, Odi wa Murang'a.
Unacheki?
Kwanza ulikuwa Odi wa Embu.
Sasa kwanza mangoma zao alafu sasa nilikuwa nimeanza kupata kabisa fulani.
Eh, no.
Sasa mi Odi na Wamuraga sasa nilikuwa napenda sasa. Kwanza alafu sasa juu ya madom sasa nilikuwa napenda kuimba huko nini yake.
Bidi. Bidi. Bidi unajua unajua sauti yangu ili break lini?
Lini?
2020. Hizo ndio nilipatanga base.
Kwa hivyo umeishi kama huyu jamaa.
Sasa sauti yangu ilikuwa ile yani hivyo sasa. Yangu ili break 2020.
Haukuniitaje. Mi yangu labda.
So mi nickname yangu iliitwa juu tunakuwa tumefanana na Kagame. Sasa nilikuwa naishi kuitwa Kagame. Kutoka Raimadi High School.
Kagame.
Kagame, Kagame. Sasa mimi nilikuja kujua Kagame ni president wa Rwanda after nimeanza kuitwa kama yeye. Ndio naenda nyumbani naanza kuuliza bro, Kagame ni nani?
Ni nani? Kagame ni nani?
Juu mimi najua huyu ni mtu ananiitanisha naye. So kuuliza bro Kagame na Kagame ananiambia, unajua president wa Rwanda? Namwambia, hiyo nani?
Sio unakaa yeye.
Basi ananiambia Kagame. Hadi akanitolea picha. Sasa kutoka hiyo siku nimeishi kuitwa Kagame.
Mkono unamkaa.
Still the same, kuna watu walikuwa wananiita Anthony Martial.
Ai, mbona sasa ulikuwa unacheza?
Eh? Si ati bado tunafanana na Anthony Martial.
Ulikuwa
Sasa nashindwa.
unafanana na watu wangapi kwa hii dunia?
Eh. Uzuri ni watu wote ni tunaitana tunafanana ni famous.
Unaona utakuwa famous.
Eh? Mimi already I'm famous.
Ah, kabisa napenda the spirit, sio tu unaonanga.
Eh, sasa. So,
Huu kijana ni babangapo huyo ona huyo ashakuwa famous. Na hiyo ndio spirit bana, unaona hutaki ufai kuwa unaona, unafaa pia.
bana.
Kwa hiyo uko famous.
Mimi ni tajiri.
Eh, hivyo sasa.
Mi ni bilionea.
Ah, si ndio
Ah, ah, no.
Mi ni bilionea.
hivyo sana. Sasa wewe ni milionea ama bilionea?
Inafanya
Bilionea.
Uchague moja.
Bilionea.
Uchague moja, si kutuambia hapa.
Nimesema bilionea.
Hivyo sasa kama ni B ni B, kama ni M ni M.
eh? Wewe ni tycoon.
Eh, tycoon.
Bana. As in mentality yako unakuwa unafikiria kama mtu
Sasa mimi kaodi.
Eh, mtako na
ako na dough mzee.
Oh, sasa kielele ya miguu bana nayo nakuanga nayo noma.
kitu.
Mzuri nilikuwa nimemaliza.
Miguu yako haiwezi tulia pahali pamoja.
Nini hiyo?
Si ndio?
Miguu.
Sasa mimi usikii sasa mimi hadi hata sasa kaodi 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 kaodi. Ati man makesi zingine nilikuwa najipata tu mazee juu kaodi kalitajwa mahali kwa simu.
Na nini?
Kaudi. Wewe ulikuwa kadogo.
Ai. Sasa unajua sasa high school mimi kuingia high school kuna maodi.
Oh.
Kila form iko na odi, form 2 kuna odi.
Sasa wewe ndio ulikuwa kaodi.
Form 4 sasa mimi sasa nika form 1 lakini sasa nika odi ni
Kenye kataachiwa power.
Eh, like
ordinary lakini sasa nika mono.
kuna watu wengine sijuangi. Mbona mtu ni mrefu but anaitwa Kuve?
Itaditami sasa unajua sasa wenye anakuita hivyo. Maybe mkoa Raimo ulikuwa mfupi.
Unaona tu mtu nikaa kwa size mbili urefu yako lakini anaitwa Kuve.
Ukakuja ukarefuka.
Nashinda sasa.
Sasa maybe kalikuwa kafupi. Eh,
Maybe.
Kanyondo.
ungeona nikiwa high school. Ga nilikuwa mfupi.
Kanyondo.
Eh, nilikuwa mfupi.
Nilikuwa kanyondo huko sikia.
Mimi nimerefuka.
Kanyondo.
Eh.
Bado ni kanyondo.
Mimi nimerefuka.
Ah, we, acha eh.
Sasa nikikupea picha yangu ya siku na saa hii, tuseme size sky, nimerefuka na size sky.
Wewe bado ni mfupi. As long as kwa the whole Young Klan production.
Ah, ni mtengisi.
Wewe ndio mfupi.
But hakuna kitu tufurahi sisi wafupi kaa kuona watu wafupi kutushinda.
Kanyondo. Sasa shida ya watu wafupi, wewe ndo unafaa kuwa unaokota uto tu vitu tuko huko chini.
Seriously.
Juu sasa sisi huyu atavunjika mgongo bana, akisema afike huko chini ni lini?
Eh, ukiinama. We, the moment nisema niname hivi nichukue hii.
Wewe uko hapo tu unachukua hivi.
Ulinama.
Anaweza hadi piga somersault.
We hata huwezi inama.
Huyo watu anachukua hivi hapo amesimama.
Eh, rahisi kufanya hivi ashachukulia.
Sasa mnataka nipande ngazi niruke nikufe.
Yoka nini sasa?
Jua ni mfupi.
Sasa mbona mnaniambia mimi ni mfupi? Mimi ni mrefu.
Okay, sasa
Furahia ufupi na urefu ni ya Mungu.
Mimi ni mrefu, mimi ni mrefu. Mimi ni mrefu.
so wacha nikuulize swali. Kati yako
Ufupi na urefu ni ya Mungu.
Eh,
na manzi yako nani mrefu?
si mimi.
So una date dwarf.
Oi, birikimo mkora.
Ah, mimi si mfupi.
Wewe birikimo.
Mimi si mfupi. Aje sasa.
Chukua mtungi, chukua mtungi tutaonyesha na wewe.
Eh, chukua.
The only thing we the only thing we tofauti yako na mtungi.
Kwa hivyo demu yako anatoshana hivyo, mitungi mbili. Mitungi mbili.
Ah.
Kwani umepitisha mitungi tatu?
Z.
Eh,
Ah, uongo.
Ah, kuna
eh.
Au uongo.
Tupime.
the only
Hadi si ndio?
Tupime.
thing
Tupime.
Kwani hii kitanda unafikanga wapi? Na ni hapa.
Eh. Huku.
na the problem is sisi unajua sasa ni sisi tulikuwekelea
Na mama kitanda yako.
Vidole tutoa hivi.
hapo.
Eh?
Ni sisi tulikuwekelea hapo. Ungepanda.
Ah, sasa hii ni nini huyo mimi sasa uliniekelea aje?
Sasa the only difference between wewe na mtungi ni mtungi ni brown skin.
Uliniekelea aje?
Ah, tumemaliza kesi.
Oh.
Case closed. It's Emirates again. Na mlipigwa.
Nani?
Nyinyi.
Mkatupiga
Bede si game ya oh.
Walikuwa na game. Ni jana ama ni
I think hiyo game
jana,
jana? Mkashinda ama mlipigwa?
ilikuwa na
tulishinda.
mlikuwa na timu gani?
Mko sure?
Burnley.
Oh, ni timu ndogo. Timu ndogo hiyo.
Na
Another clean sheet, another win.
nyingine sasa watu walipigwa ni nani wanacheza leo?
Leo kuna I think ni City.
Ah, sisi kama wana Simba tuko sambamba.
Ah, timu nyingine. Hiyo obviously inakuwa compulsory juu sasa Tottenham sijui mwisho ilipiga Chelsea. Ilipiga Chelsea mwisho lini?
Nanga kuwanyonga.
Ana
Sasa wewe favorite food yako ukiingia kwa shosho alikuwa anakupikia nini?
Shosho yangu. Wee, mchele, mchele kando. Arudi sasa kitu ilikuwa nahisi ni mboga. Ya kwanza nilikuwa najua obviously si wanaenda ushago nilikuwa solo hii enda na bro mama. So sisi kenda ushago na bro, jogoo lazima iwike.
sasa niulize, nimesema favorite food yako kwa shosho yako.
Lakini kitu nilikuwa napenda sana na shosho yangu. Unaona ile ugali yake ama kitoweo yake. Ay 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 ay.
Kufinish kumalo. Mimi hadi mimi ni ugali. Juu mimi sikuwa
Ugali.
Eh,
Ugali.
nakosa ugali na chai.
Ugali ulikuwa unasikia kananukia kwa kitchen. Sasa hii kitchen yake ilikuwa ingine ni ile ya mawe.
eh, eh,
Ah, unasikia.
Aroma.
Sasa ikiisha mimi sitadanganya, nilikuwa naambia shosho, unaona ukimaliza kupakua, nipe hiyo sufuria na kijiko.
Aro.
Sasa yake ulikuwa unadunga inside, wewe the moment unadunga yani hivyo ni kuinua tu utainua utoke nje kitu kingine unasikia kama.
eh, eh. Na haijachomeka ati haijakuwa black ni
Eh, ugali
No.
imeiva.
yake ilikuwa hadi ilikuwa ni ya kusiaga.
Unajua mimi
Eh.
Sasa
chenye ilikuwa inanibamba na watu like anakuwekea food. Yenye anakuwekea si kidogo. Ukikataa kumaliza, mimi alikuwa ananiwekea food nikakataa kumaliza vita.
Ah, mimi shosho yangu alikuwa ananiambia umekataa kumaliza umeshiba eh. Saa nyingine anafunikia na hapo kwa kabati utakula chini.
Yaani wewe.
Hadi mimi shosho yangu mienge ni kulazimisha kama chakula hii sawa, enda
Mimi ni ile ya
Shosho yangu ilikuwa unaona ukimaliza food.
ukacheze, utakuja kuchukua chakula na chai hapo.
Ah, ilikuwa anakuuliza umeshiba. Ah, shosho yangu ai.
Hadi mimi shosho yangu huko usikie njaa.
ah mi
Huko usikie njaa kwa shosho
Mi
sasa unaona
yako.
kama hadi mimi kujapikwa kwetu hadi nikuwe mkubwa hivi. Kama shosho yangu bado angekuwa ningekuwa nakimbia kwa shosho.
Unaona kwa shosho. Hakukosangi food.
Nikiingia kitchen
eh
Na kama kutakosa
kitu ya kwanza ni chai.
lazima ute lazima huwezi kanja
lazima apike.
Chai asubuhi saa 7 ama jioni iko inakosa.
Mi uji. Unaona uji?
Uende saa ngapi?
Unaona mi uji na maziwa?
Hadi usiku. Ati saa 1 umeenda kwa shosho.
Eh.
Ai, upate chai hapo.
Mimi sasa ni maziwa. Kwa hii karabash fulani ilikuwa inakaa hivi maziwa.
usikie
Ulikuwa unaambiwa tu tosha kitu kwa tum.
ama uji
Unaweka kimaziwa.
Eh.
Ama kimaziwa rara.
Mi kwa shosho naye ilikuwa ni uji.
eh
Uji ile ya kukia.
ujili ya mukio haina kuanga best, haikuwa inakosa
Ile ya eh. Sasa ujinga hiyo uji mimi uji sasa hiyo uji ukiweka ukunywa ilikuwa somehow sawa.
Kwa hizo maguo sasa.
eh
Sasa mnaona mimi sukari ilikuwa
Nilikuwa naiweka hadi mimi.
eh
sasa kioji kile inasound kama ngoo.
Tu ikoroge. Hadi hivi. Si
eh
Eh, kitamu.
ungekula sasa. Sasa mimi usikii tushaienda kwa harusi nikiwa mdogo. Sasa lakini si mdogo hivyo, niko class 6 7 hapo.
si mdogo.
Najijua. Lakini sasa hiyo Sikuwa na hii mwili bana, hii si mwili.
Haikuwa mdogo, sasa sio time ndo unapata adore.
Bana sasa usikii tumeenda sasa sherehe, lakini sasa ni anti yangu amefunga ndoa, lakini sasa kuna zile mitungi za kiabe sasa ameachiwa za uji.
Sasa
Yes, tumeambiwa juu ya kusaidia kuweka vitu, kuna mtungi hapo kwenye huu na sukari iko hapo. Unajisikia? Unajiwekea hapo. Sinema vikombe kupiga piga, si sukari iko pale. Tulikunywa mtu wangu hadi ile yenye huwezi piga ingine. Sasa shida ni kuamka.
Eh.
Basi kitu mtu atembeagi.
Shida ni kuamka. Unajua mimi nilikuwa nadhani mtu akiambiwa unaweza lewa, nilikuwa nadhani ni ujinga. Sasa wewe unajua wewe umepiga
Alafu alafu sasa
Alafu tumbo imefura.
alafu sasa kameshiba shiba.
katumbo kako hivi.
Alafu t-shirt ikuwe ni yenye inafikanga hapa exact. So kamehang hapo.
Unajaribu kuinuka unasikia hapana. Alafu sasa hiyo si ndio kinapanda.
Alafu nakisikilianga hapa.
Ni kuamka.
Umeipata babu yako ndiye amemaliza kuongea na mabeshte wake sasa mababu wenzake. Alafu akuite. Kuja, kuja mkuu. Kumbe kile akuite ni Muratina. Umekuja Muratina.
Nini anko?
Hadi mamako akikuja hapo kwanza anakuta uko zile za.
Mko hapo, mimi nilikuwa naenda kwa anko juu ya hiyo form. Mahali hadi alikuwa ashaanza kunikataza juu ya anko.
Mimi nimeanza kukunywa mlatina nikiingia form 1.
Mimi kwa anko mimi nilikuwa naenda hivi.
Uski primary mimi ningejaribu mlatina for my dead body juu obvious mimi mzae angeniua.
Mimi mambo hadi high school nimekuja kufanya man.
Wacha sasa nisikudanganye. Unaona the only thing nilikuwa napendea na ushago.
Mm.
Si kitu ingine. First ni chakula ya yenye napika ushago.
Eh.
Next ni miwa.
Ah, eh.
Miwa nayo ita mimi miwa na ova.
Miwa. Oh, nanga na hizi makademia.
Miwa mi na
Makademia.
Hizo.
maova.
Alafu sasa eh.
Sasa ulikuwa unakuta hii side niko na kipipa kia makademia kiko hivi na niko na mawe.
Eh.
Hizo niko na miwa kama tatu.
Eh.
Na uki expect that sitamaliza.
Wanasema pia kadogo.
Alafu sasa unakula unaweka huku kaa zenye zimekauka unaweka huku sasa.
Kwanza unaona makademia imekauka unasikia.
Eh.
Nilikuwa na nice.
Kwenye kunatoka tu mayai.
Sasa kuna day fulani Nguksa aliniambia juu sasa ukitaka zikuwe taste vizuri, either shua kimeweza kupika after moto yote imeisha, unazidip kwa moto
Eh, unaweka huku. Eh, zinakuanga best.
Muri inaitwa mo.
zinakauka vizuri.
Eh, zinakuanga tamu.
Ai, niliweka kama unaona ile kasuku ya kitambo ya cowboy yenye ilikuwa inatoshana, nimeweka ziko hivi.
Eh.
So asubuhi kesho ting ting, ungeani kwa kitaxi, kumbe ni makademia ziko huku na zilikuwa tamu.
No.
Eh, makadamia na avocado.
Mimi maova ndio nilikuwa najua, unajua
Kwanza roko, avocado roko yenye si maji maji inakuanga best.
kwetu ni kwa majani. Kwa hivyo kuna zile bucket za kuchuna majani. Sasa kwa shushu kulikuwanga na moja, kiroro moja.
Mrogo.
Imejaa hivi. Ikienda kunini inarifiliwa. Kwa hivyo ndio kwa najua ikifika lunch time unaingia na hapo unatoka na za kila mtu.
Unapeleka.
Kama mko wawili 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 kiwa kimoja. Na kibigi juju. Sasa ni malokali na unajua sasa malokali ni big. Alafu sasa mkia kwake sasa ni ile ya blue band.
Eh, hizo roko zinakuanga
Kile kiele.
Eh.
Sema mauta
hiyo avocado inakuanga best.
Buda. Mkipika pale na mchele man.
Alafu nilikuwa napenda mambo ya shago juu ya ile shushu yako nakwambia, ile mkipata kahawa ama majani, mwende kwa society. Yenye walikuwa wanapeleka hizo majani. Nilikuwa na night. Sasa kuna kale ka feeling ulikuwa unasikia ukitembea na either shushu yako ama mama yako kuliko ka feeling unatembea na mama yako.
Eh. Eh.
Mama.
Uko na shushu yako hadi ungeaibika mbele ya mabeshte, unasikia kuwa proud.
Eh. Eh.
Bana shosho bana.
Lakini acha mama yako akwambie si utaka unizindikishe. Ai mama wewe na yeye.
Ni hapana.
Hapa tutakuwa tunashinda na wewe.
Shushu. Unajua advantage ilikuwa kitu moja.
Mnatokea tano nipeleke.
Unajua ilikuwa nini? Mmeenda seti. Wewe kuwa sure bet mkirudi, wewe kwa duka lazima ununuliwe kitu.
Lazima upitie kaduka.
Eh.
Unaona?
Hata
Bana.
Na kama si hivyo, mkifika nyumbani lazima upikiwe nyama.
ama kuna ndizi kwa
Ama
Ama kama
nyumba.
ndi.
Eh, kama unapenda ndizi.
mnaenda acha amekuchota kakitu.
Amekuchota ka kitu. Kwanza mimi shujaa nani ukaa alikuwa ananiona kando. Asiambia ndugu yako.
Kwani mnaenda? Hebu kuja kaoma.
Kuja. Kuja kaoma.
Nikusalimia hapa na mfike salama eh?
Sasa alafu kitu fulani hakuwa nakupea yani pesa kidogo.
Eh.
Kipanchi marwa.
Unaenda umebakika hadi ukifika kwa madhi hapo.
Sasa hiyo time rwabe, alafu hizo time rwabe zilikuwa ndo muhimu.
Usikii kuna time babu yangu
Choni nimewahi kula for a month kaishi.
Chwani.
Yaani five so kaa ishi punch.
Eh.
Wewe sikii kuna time babu yangu amekaa ameniambia, unajua tulikuwa tunamchunia kahawa, tulikuwa makazini wangu wote tunachuna kahawa hapo. So after tumemaliza shughuli mimi tulikuwa tunasikizana naye. So akaniambia, hebu kuja tuongee. Si akaniambia niko na dhumuni tano hapa, acha nikupe. Mimi nikidhani ati ni mimi nikadhani ni five bob. Ananipea punch. Na time
Eh.
Eh, by the
ile sinaona kuna ile peremende ilikuwa inatoka five bob na iko na kengine ndani.
eh.
Sasa imagine hata ukikula hizo mbili kila siku.
Sasa the funniest thing nimeishi kuwatembelea. Lakini unakuwa vest majani na kahawa. Sijui.
Haujui?
Ah, mi najua vibaya sana.
Eh, mimi kawa.
Aya, tuingie kwa shamba vibaya sana.
Mimi nilikuwa niliingia kwa shamba naambiwa kaoma uende ukule miwa. So ningefanya.
Mi tuingie kwa shamba tupige mboka vibaya sana nikiwa huko. Lakini sasa uzuri mi nilikuwa nashikisha shosho. Si shosho anachuna hizi ziko huku Rotere, hizi za mwisho mwisho.
Ujue the only
Sasa tuko huko na shosho hii niko pale ni njaro nishafika kule.
ujue mimi the only work nilikuwa napewa ni kitu moja.
Narudi.
Ndio kwa sikuwa na nyamaza. Tu story. Prrr, kameme. So mimi tukienda kwa shamba mimi kazi yangu ni kuwapea story. Kameme. Prrr,
Na kuambiwa ukaangalia kama zimeiva.
Nikiona shosho story yangu imeweza kukaa kaya ya jaba.
Mm.
Naenda kwa mama. Nakapea story. Shosho sijui shule kulifanya ni shule. Nikiona mama yangu ameweza kuboeka na kimbia kwangu. So before niende hivi chain tena, mama yangu ashani miss. Narudi kwake. Mwalimu wetu sijui nini. Ai wakibaka ataniambia niangalie chakula ameiva. Hata nikifika huko juu tena nishawa miss tena.
Eh, mm. Ah, unarudi mbio.
Narudi tena naanza kumwambia mamangu aliniambia. Story.
Eh.
Ah, sijui
Nikiwa mtoto.
Ah.
nimevaa sana huko juu.
So the problem is the moment nimetoka hapo ukuje kwetu kwa mgeni
Ui. Na nyamaza.
na nyamaza. Kai siko najua mimi kuongelesha mtu sijui.
Mimi na mimi.
Nikiwa mtoto. Ah, mimi wacha hivyo.
Don't talk to strangers.
Unaona ungekuja kwa auntie yangu na tuongeangi. Na nakujua ni auntie yangu na umekuja kusalimia mamangu. Eti niende bedroom, wewe nikae hapo mimi nyamaza. Mimi sikuongeleshi.
Eh, mi na mimi madhe yako anapenda ati anaongea na anti yangu niko hapo.
Eh.
Eh, ondokea watu wazima wanaongea.
Nje. Na huyo ndio anti sasa hadi si madhe.
Ah, hata akuongeleshi, haongeleshangi mtu na kuangalia hivi. Eh, unaona hapa nafaa kutoka.
Na naangalia madhe, madhe anakupiga jicho unajua
Eh,
Eh.
hapa mtu wangu mimi nafanya nifika hapa.
lakini sijui kwa nini. Mimi nikiwa mtoto nimeishi hiyo maisha ya introvert. So nilikuwa najua the moment tapatana mtu kama mama yangu.
Mm. Mi kiherehere yangu ingeniruhusu.
Story. Madhe mwenyewe niambia nikiwa mtoto nilikuwa mtu ule talkative. Hadi kuna day fulani bro yangu ameboeka hadi akaambia mamangu, "Si uamshe haka mtu katupigie kelele." Hadi nikaambia mamangu, "Was it necessary mtu aniite kama mtu? Even if nilikuwa mdogo." Na hiyo kitu nitawaipatana bro, hiyo tutaipigania hiyo kitu.
Kuitoka mtu.
Kuitwa kama mtu, atiamsha haka mtu katupigie kelele ndio ameboeka. Nilikuwa mtoto. Sasa shida ni tutachapa story. Sasa mimi ni yule msee mwenye nilikuwa mtoto. Sasa ni kistory nilikuwa napewa na madhi. Unaona ukiona bro ama sema bibi wako na bro na hapo anaongea na ni yule hapo tunaongeanga. Unaona time wamenyamaza na nyamaza. Wacha waanze kuongea. Naanza, "Mom, unajua sasa sorry."
Na
Eh.
Wakinyamaza, wanyamaza tena na nyamaza. Sorry jo, hawangeongea kitu. So ni either nilale ama niende kacheze nje.
Hey.
Kucheza nje nayo sipendi watu.
Eh,
Wewe naye.
eh.
Nikiwa mtoto sikuwa napenda watu. So ni either munisikize ama nilale.
Hiyo yako ilikuwa noma.
Eh, lakini
Unaona sasa
Mimi
sasa shida ni nikuje nioe nipate mtoto ongei, mi tutapigana. Mi kitoto mi lazima kuweka hapo bao. Eh, tuchape story.
Mimi mamangu amejaribu
usikii
Eh,
kuniambia nikae hapo mi stai.
usikii.
Hadi kazi akiniachia zingine napata niko noko nacheza,
I mean,
Unaona mimi
napata narudi nikitoka kucheza ndo narudi napata ya madhi anaosha vyombo na alikuwa ameniachia nioshe vyombo.
mama
Nishajipata kwa hiyo situation.
eh.
Unarudi unapata mkuru ile kazi alikuachia ndio anafanya.
nafanya hakuna kitu uma, hakuna kitu trauma kai.
Mtu wangu. My God.
Hata ili upate hujaosha kuliko upate anaosha.
Ujue
Eh.
Ama uko huko tu akuulize kama umeosha lakini
zi wacha sikudanganye, wacha sikudanganye. Stress ya heartbreak kuliko ya kuona mamako ndio huko kwa vyombo anaosha na zenye alikuachia.
Eh.
Ukiimagine kwenye umetoka, vijana wengine
Eh.
Bana.
wakirudi kwa haulizwi.
Ama ulikuwa kwa beshte yako unamsaidia kuosha vyombo hapo mkipiga story.
Eh, ati juu ni beshe yako na kwani hujaosha.
Kwenye hujaosha unarudi unapata madhe akiosha.
Sasa hadi ukimsalimia akusalimiki.
Mako.
Eh.
Mam.
Unajua shida inakuanga nini?
Na kurusha jicho.
Hata ili upate apate siku hapo hujaosha lakini amefika kuliko upate anaosha.
Azimi mamangu hadi kwanza sijiweza lakini siko pale.
Eh.
My friend, madhe
Eh,
Ah, hiyo ni
alikuwa anaamini.
shida.
Sasa shida ni mamangu alikuwa funny. Mamangu nilikuwa najua anatokea, si anatokea job 5.
eh.
Okay, so mimi saa 10 ndio nitakuwa nachangamkia. So shida ya madhe alikuwa ananishtua. Wewe si borake vyombo zikuwe safi. So madhe wacha kufikia hiyo 5 apate vyombo ndio zimeoshwa lakini zinamwaga maji. So zimeoshwa saa hii. Wewe ngoja kuja hapa.
Eh,
Umeshinda ukifanya nini? Sasa unashindwa.
hadi mimi baadhi alikuwa hivyo.
Unashindwa si
Eh.
Mimi hadi nilikuwa namsikia ushinku una sense ndo huyo madhi anakuja saa hii.
borake.
Na uko kwa TV mi hadi nazima. Nakimbia teke. Kisahani pale kabla iko na make hapo hapo sitting kuko fiti, yani kuko cleared. Narudi kwa kitchen anipate sasa naosha.
Manzi tunashindwa.
Saa hii umenisikia, saa hii umenisikia, ndio umeamua kuosha.
Issue hadi sio.
Eh. Mimi hata kitu.
Hadi nimewaiuliza mamangu, wewe si borake vyombo zikuwe safi.
Ah, hiyo swali.
So umepata zinamwaga maji lakini sasa mbona niuliza? Eh? Hadi nashindwa wewe.
Eh, uona yeye alikuwa
Ama mwe mbo wekelea githeri, alafu unaekelea saa 8.
Usikii mi. Eh.
Ah,
Eh.
Kumbe mjinga nayo kuni kwanza for the first 30 minutes hazitaki kuwaka.
Eh.
ni kimoshi.
So madhe akifika ndio at least ziko na ile dalili ya kuchemuka.
Ama imechemka mara moja.
Kimoto kimoto kinawakiana huko ndani lakini hakitoki sasa.
Bas, akitoki.
Ama imechemka mara ya kwanza na inafaa kuchemka mara tatu.
We buda.
Eh.
Na hiyo sasa ndio mtakula sasa. Wai.
Sasa mi advantage yangu ilikuanga mimi madhe alikuwa already ashabuy pressure cooker. So mimi ilikuwa kuwasha jiko, niende niekelee pressure cooker. Shida ni madhe apate pressure cooker ijachapa ile pss ya kwanza.
Eh.
Eh, madhe ataweza umeshinda kufanya nini?
Ah, usikii
Mm.
Eh,
mimi nimefanya makosa. Sasa nikaona hapa ili nitafute kitu ya kujitetea. Nikaamua kufanya fanya tu kazi hapo nyumbani, nafagia hapo nje, naosha vyombo na nakilia hapo compound. Nikaambiwa hata ufanya kazi, najua makosa lazima
Mm.
eh
ulipiwe.
Makosa lazima hadi mimi
mamangu,
Eh,
hakuna kitu ilikuwa mbaya kama hiyo.
hadi wacha hivyo, wacha hivyo.
hata jaribu kuni-blackmail.
Mimi nilikuwa na mambo mbili za kusafisha rada.
Mm.
Hivi kitu nifanye thorough cleaning nyumbani.
Mm.
Hadi madhe akiangalia hiyo kazi umefanya leo, ai, kuna issue. Story ya pili ni story mingi hadi madhe
Mm.
Eh, eh,
ananiambia, "Unajua umekosea. Unajua umenipea story ya zi, umekosea." Na lazima shida ilikuwa moja.
eh,
Lazima utajichanganya mahali.
Ah, bana umkumbushe.
eh,
Lazima
eh,
Akumbuke.
hadi sikukumbuka kama tuseme for example umefanya mess fulani na either na huko nje urembo utasemwa ama mess kwa nyumba. Utabonga ubonge ubonge wakati umeona stori zako zinaisha. Mjinga tu akuje kan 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 madhe kuja. Wapenda story. Alafu unajua kijana yako vile wamefanya gani? Madhe anakuja kuza ndio maana ulikuwa unaongea mara mingi.
Ah.
eh.
Ah.
Mimi
Ukiona tu mara amefunga kabla yako hivi unajua
Eh,
sasa mimi niko na
ba ishasetiwa sasa.
bas. Kwanza kitu ya kwanza walikuwa wanaongelea hapo nje. So kitu yako ilikuwa ya kwanza ni
eh, usikie kama utasemwa.
Kuchungulia ujue ni nani.
ukisikia umetajwa
Eh.
Ah.
maji kwa tumbo inajaa. Unasikia bas I'm back.
Utakuja atakuona hadi ushaboeka.
Sasa shida ni akataka kutaja.
Oi.
Unasema Mungu akubariki Mama John. Mama John, Mungu akubariki.
Mm. Ah, asante sana. Eh.
Alafu sasa kuna ile kitu ingine, unajua mimi kama nimekosea, si obvious sometimes tuko na TV lakini saa ile mingi nikiwa nimekosea nilikuwa naambiwa nikae hapo kitchen.
Eh,
So auntie yangu amekaa saa ingine, huyo mwingine amekaa saa ingine, mimi nimekaa kwa hii kona sasa. Sasa kwanza mnafanya kunapikwa, unakula kila kitu sasa. Sasa umemaliza hautapotea, unapigiwa kwa hiyo kona, hakuna pahali unaweza torokea.
shida ni bedheni ni udanganya mtu ati juu yangu yako hapo hapo utachapo.
Eh,
Eh, ichapo vibaya sana.
Sasa hiyo time hadi ungedhani yangu ndio babangu. Hapo. Hapo.
Walifanya ati nini?
eh. Mimi nilipigiwa kwa kona.
Uzuri sasa ingekuwa ile time yangu anajua nimekosana na nitachapwa. Hapo alikuwa ananitetea na sitachapwa. Shida ni yangu juu makosa imefanywa lakini sitaki. Sasa huwezi ambia hapo mimi nilifanya makosa nitetee. Huwezi mwambia.
Mm. Bana. Eh, vita nayo iko inakuponyoka. Na ukiponyoka vita,
Vita nayo. Alasa nilikuwa na issue ya nikijua nikosea natoroka nyumbani. So kuna day fulani nimetoroka nimeenda nimelala mahali tu kwa kibanda. So the following days wa madhe akina mama wamenipata. Nikapikiwa maziwa, mayai, mkate. Nikajua oh. So nikikosea niepe mayai na mikate. Nikasema bas. Unaona next day kupotea. Kurudi kwa nyumba. Niliona kamkono.
Ay.
vita Cameroon.
Unaona incident ili happen hapo hata sitakwambia yenye ili happen, sikuipotea tena.
Hawezi.
Unajileta tu.
Hey.
Manze,
Usikii? Mi nimepigwa, mi nikasema mi najiua, mi najinyonga, nikachukua kamba. Usikii niliambiwa tukununulie mpya ama hata unapembelezwa na nani?
Mimi mzazi. Mimi mamangu ameniambia, unajua naweza kuua, niende jela, siku 3 nilie na hiyo story ishe. Unaona siku sasa ni hajakasirika, tuko free tumecheka na moyo muuliza, mambo venye ulisema utaniua niende jela, uende jela afu mama akaniambia wewe niondolee wazimu hapa eh.
Ni ukweli.
Usikii
Ndio sometimes nikajua kumbe wazazi juu ya machungu yetu tumekosea, mnaongeanga vita tu ndio mtutishe. Eh? Ndio unaweza niua.
ama akwambie naweza kuua nikuzike na tuzae mwingine.
Ati mi hadi mimi mzee ashainitishia.
Ah.
Mimi nikupige, nikuvunje, nikupeleke hiyo hospitali, nikulipie bili na ukuje hapa nikulishe. Huyo mtu anakuambia nini?
Kwani kwa mtoto alikuwa sama.
Ati mimi
Eh,
Sasa kwanza ile mind tocha ya naweza kuua.
nilipigwa.
Hapo unajua nikiua mimi mwisho.
Ati
Lakini univunje unipeleke hospitali.
ukue kiwete nikupeleke hospitali ni anigharamikie na anilete hapo na akuwa ananilisha.
eh, na niwe anakulisha.
Lakini wazazi walikuwa na vitisho baridi.
Eh,
We, unaona hawezi kutupa usimuulize.
Lakini hiyo ya huyu ati tutakuwa na tuzae mwingine. So hamnanga haja yangu. Haya hapo ningeshuku.
Mali ingeleta jam sana.
Umoja andiko shuka huyu mtu ni mzazi wako. Machozi iliisha, sauti ilipotea huko hivi.
Unamwangalia tu.
usikii? Mi kuna time nilikuwa nimezoea kuchukua 20 bob ya mzae, hakuwa ananiuliza ili ninunue hizo sweet survive bob yenye nilikuwa na katoto.
Eh.
So naiba naenda nanunua nne.
Lakini karibu tuongee ukweli.
Usikii?
Tuongee ukweli eh.
Naiba nanunua nne. So after kuna siku niliona leo sinaibanga bao na niulizangi, si nikaamua nichukue 100. Nilipigwa hadi watu wengine wakaanza kunitetea, wakaniambia, wakamwambia sasa ni hivyo usimpige tena, ni hivyo.
Lakini mazee trauma zingine zimekuwa noma man. Kwa watoto bana hadi shule man, watoto
Lakini na tukimalizia hii stuff,
imekuwa noma.
umwili wazazi walikuwa wanaepea kukopa deni through wewe.
Eh,
Enda kwa Mama John, mwambie akupee unga, tutaongea. Sasa sasa ujinga ni ukienda kwa duka, huku unajua ni deni.
Nimetumwa.
eh,
Asa uogopi wenye, afu ulikuwa unakuta duka iko na watu kama wanne. So uogopi.
eh.
Mama amesema unipe.
Unipe unga tutaongea.
Uogopi, so trauma zingine wazazi walikuwa wanatupea manzi.
Sasa alafu mwenye duka alikuwa anaogopa kukuambia mbele ya watu umwambie akulipe.
Eh.
Sasa madhi hiyo mimi alikuwa ananituma juu ako na kadeni hapo.
Eh.
Acheki. Sasa yeye hataki kuenda akikalipanga.
Ah, unaona?
Lakini sasa ako na pesa, anaweza nituma na pesa ama nitume bila.
Sasa mi mamangu angenituma bila pesa, nilikuwa najua hiyo ni kutokwa.
Hiyo ilikuwa option mbili za madhe. Anitume hadi mimi nilikuwa najua hizo ni maadvo nilienda kushirika
Unaona mimi sasa?
Shida ni after umegrow umekuwa mkubwa, after umegrow umekuwa mkubwa afu upate kale ka crush ka raima.
mwenye customer juu naenda shule.
Kale ka crush tu ka hiyo ya kwenu. Obviously unaangalia kademu unajua kanaweza katakuwa kama kabibi kangu nikizeeka. Sasa mama akwambia ndio kope mandizi kwao.
Eh, ama uende
Oi.
Ai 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 ai.
ama usikii ama uwe
Sasa unaenda kuambia mama yake, mama amesema unikatie ndizi ya kiganda.
nitaongea.
Mtaongea. Sasa hiyo mimi nguvu sikuwa na nifike kwa kete niambia sijampata. Sasa utaaibika.
Urudi useme hivyo.
Eh, ama hii ya enda uambie atumize mboga, si tulimuumiza mahindi.
Ai mama wangu hajaniambia tuumize.
Ni ile ya unaona kuna ile ya umeenda kwa watu
Mi labda nianzie yangu.
Shida ni ukikuja kuomba kitu kwetu nilikuwa nasikia kama ni mimi empara. Atumetumwa nini? Acha nikupe.
usikii Robi, sasa ni ile situation ya mtu tuseme watu wanakujanga kwani kama kuna mahindi na nini wanaumizwa.
Eh.
Sasa leo mnataka kupika ugali na hamna cabbage kwenyu. Uenda uambiwe sasa ukatiwe cabbage. Mimi sikuwa napenda hivyo.
Ah, mimi sikuwa napenda hiyo.
Mimi nasema
Mi nikimbie vibaya sana na nikirukaruka na nikuja hadi nayo. Sasa hiyo tuko na huko kwa shamba ni mimi nakumulikia.
Eh.
Ile kubwa. Manze mimi nilikuwa ujanja sijaanza saa hii. Manze tukimalizia manze. High school manze ma moments zimekuwa most bana.
Kazi imekuwa most.
Za kubamba, zingine za kutisha.
Zingine trauma za high school.
Zingine moments bring back memories manze, ama ni memories bring back memories.
Mimi nilikuwa napenda high school tu.
Hatuwezi maliza hapa.
Hatuwezi mali, hatuwezi mali.
Ma moments kianza ma memories hapa.
Hatuwezi zimaliza.
Mimi nilikuwa napenda high school, tulikuwa na trip juu ya hizo inter schools kupata matokeo ya shule.
Mafanki bana
Mafanki.
Eh,
zimekuwa lakini tu bado tutaguzia high school, usijali. Stay locked manze.
Kuna tutaguzia high school.
hata tujatoka primary.
Hadi manze. Yaani imekuwa tu fiti ndio tu imekuwa hapo tukuzia hapa na pale manze.
Ilikuwa kuguzia guzia tu, ilikuwa na maana.
Manze venye kumekuwa bana. So manze
At least hiyo lifestyle tumepitia na kitu, kuna kitu tunaweza share. Ah, Gen Alpha waone hata sisi ni wa kitambo, man.
bana. Bana hadi sisi manze tumekapitia bana.
Unajua sasa hadi wao kuna time itakuwa inafika wanasema walikuwa na moments zao.
Bana hadi.
Eh,
Sasa sisi hatujaanza kusema story za Ngorotoi huko.
Unajua sasa kuna siku ujue kuna siku mtoto wako atakuwa anasema maisha yenu ilikuwa boring.
eh.
Bana.
Na sasa ukiimagine hata yao ndio boring.
Lakini sasa bana saa hiyo uone
Eh, man.
Juu unazaliwa sijui ushajua PS, ushajua kuendesha
wakifanya kitu bana.
Eh,
baiskeli.
Simu sijui ushajua
Nango hii ujenda mahali kwa kusedi kwa matope.
na mapi ama
eh.
Hujavutwa na mtungi kwa mteremko.
Au anja baiskeli anja weka inakara kamguu
Hujacheza bano.
kale kamoja
kamoja.
Eh.
Eh.
bana.
Vitu moment zingine.
Ah, mama moments zingine.
Jabebana na ngoroto ile ya kanini kamoja lakini
Hujacheza hide and seek.
Eh.
bana mbirikicho
Hujakoroga matope.
Ile game unarusha kamawe unaruka
ya
Umepika
na kamba.
hadi
umeenda kwa fence, kwa hiyo fence yenye hii fence ilikuwa inatoa tu maua.
Eh.
Unachuna tu maua, unachuna nini? Ukienda sana unapika matope sasa tunapika chakula mix.
Eh.
bana hiyo cha babana cha mama ilikuwa manoma.
Ah, ilikuwa better.
Sasa nikienda kwa kijiji chetu nione yule mtu mwenye cha babana cha mama alikuwa bibi yangu na mtoto wangu. Ah.
Achana tu na hiyo tukafunge manze, mimi nimekuwa hapa best ranking ni Tekali. Salute sana, stay locked manze, usisahau manze ni Young Klan kila siku.
Eh.
More vibe manze, kujibamba hapa na niko na hao wenzangu hapa furaha sana.
Na furaha. Oh, yenyewe.
Ndio.
Nimekuwa hapa Robi, kipenda Mchelsea. Eh.
Wako ranking.
Ati wanasema silence is gold, but no one told me it's disturbing. Eh, mi ni Achi.
Nimekuwa wenyu poet bana.
Eh,
Until we meet next time.
niko na mistari kadhaa wingi hapo kwa WhatsApp Achi Prince.
What's up?
Eh, channel ya WhatsApp Achi Prince.
Oh.
Noma noma, mfollow hapo.
Utapata
Pale mniti kila mtu mfollow na jina yake hapo.
Well, Mchelsea TikTok.
Na usisahau kulike manze.
Achi Prince kila pahali.